Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
For what have I to do to judge them also that are without? Do not ye judge them that are within, but them that are without God judgeth. Therefore put away from among yourselves that wicked person.
Mtu mwenye akili, Biblia inasema ni mtu anajizoeza kuhukumu aliye ndani mwake.
One with understanding, the Bible says, this one learning to judge one in him.
Mtu ambaye hana akili ni mtu wa kuhukumu wa nje kila wakati, mtu wa kuteta na wa nje kila wakati, mtu wa kunung'unika wa nje kila siku.
One who doesn't have the understanding is one judging outside. One who fights the external forces every time. One who murmurs the outside people every day.
Ndipo anauliza, maana yanihusu nini kuhukumu aliye nje?
That's what he's asking. How does it concern me? Judging one outside.
Ninyi hamhukumu huyu, hamumhukumu huyu aliye ndani?
Don't you judge him in you.
Maana huyu wa nje Mungu atamhukumu.
Because one outside, God will judge him.
Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
You remove the wicked one among us yourselves.
Manunguniko ya uchungu, manunguniko na mwingine, vita na mwenzako.
Murmuring of bitterness. Murmuring to someone else. Fights against your partner.
Huyu ananikosea, huyu ananikwaza, huyu kwa nini ananiambia hivi, huyu kwa nini ananitendea hivi?
This one is wronging me. This one is offending me. Why is he telling me this? Why is he doing this to me?
Mungu anasema huyu ni wa nje,
God says, this is the outward person.
mumeo ni wa nje, mkeo ni wa nje, mtoto ni wa nje, mzazi ni wa nje.
This is the outward person. Your wife, your husband, your child is the outward person. Your parent is the outward person.
Mungu anasema kwa nini wanung'unika?
God says, why are you murmuring?
Wengine walinung'unika wazazi, kwa nini hawakunisomesha?
Some murmur against their parents. Why didn't they school me?
Kwa nini hawakunipeleka shule?
Why did they take me to school?
Kwa nini hawakunipeleka nilipomaliza? Mbona hawakunisukuma mbele?
When I finished up, why didn't they take me for further studies?
Wengine hawakwenda shule kabisa,
Some didn't go to school totally.
wakaishi kunung'unika mzazi, wakakaa katika kunung'unika mzazi.
They lived murmuring against their parents. They stayed murmuring against their parents.
Chochote kibaya kinachomfuata anaona kama ningesoma mimi, kama ningepelekwa shule mimi, kama mzazi angenifanyia hivi, ningekuwa sina maisha haya, ningekuwa sina hali hii.
Anything evil coming to them, he says, could I be learned truly? Could I be taken to school surely? If my parent would have done this to me, I could not be living in this life. I could not be having this condition.
Mungu anasema huyu mzazi ni wa nje.
God says, this is a parent, outward person.
Angalia hapa ndani mwako, angalia hapa ndani mwako.
Look at in you. Look at in you.
Huyu mzazi una heshima naye?
This parent here, do you honor him?
Una utiifu naye?
Are you obedient to them?
Unakumpenda huyu mzazi?
Do you love the parent here?
Unakumtambua huyu mzazi?
Do you recognize this parent here?
Hata kama hujasoma, hata kama ulifeli, hata kama kuna hali gani, lakini wewe una heshima na huyu mzazi ambaye ni wa nje.
Even if you're not school, even if you fail, even if you have any condition with you, but you honor the parent who is the outward.
Mungu anasema huyu wa nje mimi nitamhukumu.
God says, I'll judge the outward.
Wewe ondoa huyu mbaya.
You do away with the evil one.
Kuna mbaya ndani yako.
There's one evil in you.
Kuna mbaya anayekuchafua ndani mwako.
There's one defiling you in you.
Kuna mbaya anayekupa vita ndani mwako.
There's one afflicting you in.
Kuna mbaya ambaye anakupa kukosa amani ndani mwako.
There's one who makes you lack peace in you.
Muondoe mwenyewe, maana wamjua.
Take him away because you know him yourself.
Mimi niliishi mtu wa vita sana na wa nje.
I lived fighting every time with the outward person.
Kila wakati nina shida na wa nje.
Every time suffering with the outward person.
Kila siku nina vita na wa nje.
Every day fighting the outward.
Nakosa amani, nakosa uzima.
I lacked peace totally.
Nikawa mimi kukaa mzima ni shida.
I could not live sober.
Ni mtu wa kung'ang'ana na wa nje kila wakati.
I was wrestling with the outward person every time.
Ni mtu wa kuteta na wazazi na ni wa nje kila siku.
I used to argue with my parents every time.
Nikaja nikasomewa hiki kifungu na missionary.
This verse was read to me by a missionary.
Akaniuliza, wewe ulijaa vita na babako hivi?
He asked me, you fought your father this way.
Huyu babako alikuwa anafanya kazi gani?
Which work was he doing?
Nikamwambia baba alikuwa maskini sana.
I told him my father was very poor.
Alikuwa hana kitu.
He didn't have anything with him.
Akaniambia na mbona una uchungu na huyu baba?
He told me, why then? You are bitter to your parent.
Na yeye naye alionewa na shetani.
And he was also oppressed by the devil.
Hata maisha mazuri hana, hata kipato hana, hata kazi hana.
He didn't have a good life. He didn't have any capital with him. He didn't have a job with him.
Wewe una vita na mzazi kama ambaye alikuwa na kazi fulani, alikuwa kwa kampuni fulani, alikuwa kwa ofisi fulani.
You are fighting your parent as if he had a good job somewhere. As if he was working in a company. As if he was in an office.
Unateta na baba kama alikuwa na kazi.
You are fighting your father as if he had a job to do.
Akaniambia, mtoto, ng'ang'ana na huyu wa ndani.
He told me, daughter, struggle with the inner person.
Tengeneza wewe hukuheshimu baba yako.
Amend yourself. You didn't honor your parents.
Ng'ang'ana utambue hukumtambua baba yako.
You didn't recognize your father.
Tengeneza vita na baba yako.
Amend your fights with the father.
Kila wakati tengeneza.
Every time I amend this, you'll see God
Utaona Mungu akikuponya na kukuondoa kwa shida nyingi hizi.
healing you and taking out of many problems.
Nateta na baba.
I was fighting my father really.
Akinituma mule moyoni, nateta, mtu ni kutumatuma tu.
When he sends me, in my heart, I was fighting. He's just sending me, sending me.
Na hata hana chochote, hana maisha yote ya maana, hana maisha ya ulaji yote ya maana, hana maisha ya mavazi ya maana.
He has nothing, sending me around. He doesn't have any good life. He doesn't have any good life. He's not even dressing good.
Shule tunaenda bila viatu, hakuna chochote.
We go to school without shoes. There's nothing totally.
Tena nguo hiyo unanunuliwa sijui yaitwa American cut, yaani ikae miaka isiraruke, maana atapata wapi tena?
And the same dress, I don't know, American car, to stay for years, not to be torn. Because where will he get the money?
Ndipo arudi dukani.
Then he comes back to buying more.
Basi kwa kukosa akili.
So for lack of understanding,
Lengo langu ni kuwa ni mtu ambaye hana akili.
my aim is one lacking in understanding.
Maana Mungu anachungulia mwanadamu, anatafuta mwanadamu akiwa huko mbinguni, anataka kuelewa ni yupi anayemtafuta Mungu, maana anayetafuta Mungu ana akili.
Because God is looking at a human being. He's seeking for a human being from heaven. He wants to understand who is he seeking God? Because one seeking God has understanding.
Mimi nikawa sina akili, ni vita na mzazi.
I didn't have the understanding. Fighting the parent.
Neno heshimu mzazi haliko tena.
The word honoring my parents was not in me.
Nahubiriwa kwangu haliko kabisa, nafundishwa kwangu haliko kabisa.
I was preached, but I never kept. I was taught, I never kept it.
Tangu sijaokoka hata nimeokoka, niko kanisani nahubiriwa, hata ni mhubiri naendelea, mimi heshima sina.
Before I was saved, till I got to salvation. In church preached to. Still a preacher, still. I didn't have the honor totally with me.
Ni vita, nang'ang'ana na wa nje.
Fight. Struggling with the outside person.
Yoyote anayenikosa mimi sing'ang'ani, nimefanya hivi kwa nini?
Anyone wronging me. I didn't struggle. Why is this done unto me?
Amenijibu hivi kwa nini?
Why has he answered me this way?
Ananitendea hivi kwa nini?
Why is he doing this to me?
Lakini tangu nifundishwe na missionary, ondoa mbaya aliye ndani mwako.
But from the time I was taught by missionary, take out the evil one in you.
Maana yake hukumu kila wakati upewa kujirudia.
That means reprove yourself every time.
Ukikosa jirudie, ukiona shida jirudie, ukiona mtu huyu hakufanyii jema jirudie.
Reprove yourself every time. When you see a problem, reprove yourself. When you see one not treating you, reprove yourself.
Ndio kinasema
That's what the Bible says.
yani husu nini kuhukumu huyu aliye nje?
How does it concern me? Judging the outward.
Ninyi hamumhukumu huyu aliye ndani?
Don't you judge one in you.
Maana huyu wa nje Mungu atamhukumu.
Because the outward, God will judge him.
Muondoe huyu mbaya.
Take away the evil one.
Amen.
Amen.
Ondoa huyu mbaya.
Take away the evil one.
Basi Mungu wa missionary ni mkuu sana, ananisaidia kung'ang'ana na wandani.
So God of missionary is so great. He helps me struggling with the inner person.
Ninapofanya lolote, hata kama ni mtoto, Mungu ananisaidia.
Whenever I do anything, even if it's a child, God is helping me.
Achana na huyu mtoto.
Leave this child.
Wewe ulikuweje kwa hali hii?
How are you in this state?
Ulikuweje kule kwa wazazi?
How are you to your parents?
Ulikuwa vipi kule kwa mzazi?
How are you to your parents?
Basi pale moyoni nakubali pole pole, nakubali pole pole mpaka nitakapokumbushwa ni hapa.
So in my heart, I accept slowly. I accept slowly till I'm reminded this area.